Tumekuwa tunatembea na kichwa cha somo kinachosema jifunze kumwomba Mungu nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kufanikiwa kurithi ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Ahadi za Mungu ni zipi? Furaha, amani, uzima, utajiri, heshima. Haleluya. Mungu ametuahidia yaliyo mema. Kwa hiyo ni lazima ili kuyapata yale mema ni lazima tuwe na nguvu nyingine. Na tulikuwa tunatembea na kitabu kile cha Hesabu 14:24, Hesabu 14:38 na Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Hesabu 14:24 anasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Na Hesabu 14:38 anasema, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Na Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake alilowapia baba zako hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani kurudi kule, tumetembea kwa wiki mbili. Natamani tusonge mbele. Nilikwambia iko nguvu. Kama asema akupae nguvu za kupata utajiri. Nikamwambia iko nguvu inayomsaidia mtu kumiliki na kutawala. Iko nguvu inayomsaidia mtu kufanikiwa. Ipo nguvu inayomsaidia mtu kufanya vitu visivyo vya kawaida. Nikakwambia usipomwabudu Bwana utamwabudu shetani. Nikamwambia wale ambao hawataki kutembea na Mungu na wanataka mafanikio, huwa kuna njia wanazifuata, either ni uganga, uchawi, whatever, lakini wanafuata na wanafanya sadaka na ibada zao na tunawaona. Though nguvu za shetani ni za kitambo kidogo, ni nguvu za soda. Na nilikwambia shetani akikupa milioni 10 anaweza akakunyang'anya milioni 100. Yaani atakunyang'anya hadi maisha yako, hadi afya yako, hadi familia yako. Kwa hiyo ni bora tumshike yeye Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Adonai, Jehova El Shaddai, ambaye yeye ni yote katika yote, ni niko katika niko, anaitupa nguvu za kupata tajiri. Na nikasema Joshua na Kalebu waliingia Kanaani kwa sababu walikuwa na nguvu nyingine, na hiyo nguvu nyingine ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka tuendelee umuhimu wa Roho Mtakatifu au roho nyingine. Yaani sisi tumeumbwa, mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Sasa roho tunaiongelea hapa inaokuwezesha kurithi ahadi za Mungu kwenye maisha yako, sio roho anayekupa wewe. Yani Lydia, kama Lydia mnavyoniona hapa niko hai, sio roho hiyo, ni Roho Mtakatifu, roho ambaye anamiminwa kwa wale wanaomwamini Kristo Yesu. Yesu alisema wakati kabla hajaondoka duniani, alisema naenda kwa Baba, nitawaletea huyo msaidizi, atawafundisha kweli yote. Anasema hata yale mambo yaliyofanyika gizani atawafichulia. Hiyo ni nguvu inaitwa ni supernatural power. Ni nguvu ya tofauti ambayo unaweza ukawa hapa ukasemeshwa kitu cha mtu aliyoko Marekani, ukasemeshwa kitu cha mtu aliyoko Moshi, au ukaelezwa ukiwa mwaminifu kwa Bwana unaweza ukaelezwa hata nchi hii kesho kitatokea kitu gani. Kwa hiyo hiyo ni supernatural ability, nguvu isiyo ya kawaida ya kiroho. Kwa hiyo kuna umuhimu. Ni kwa nini tunahitaji kuwa na nguvu hiyo? Tutaangalia sasa. Kama ambavyo tuliona huko nyuma, kina Daudi walisaidiwa kuwa wafalme japo waliwindwa. Sikia mtu wa Mungu, maisha tunaoishi na vita vingi. Utawindwa na maadui zako, utawindwa. Adui akishaona ulichokibeba utawindwa, lakini unahitaji nguvu zaidi ya ile ambayo adui anaitumia kukuinda, na hiyo nguvu tunaipata kwa Jehova Nisi. Haleluya. Anasema Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Sasa kama tulivyoona katika mifano ile tulioangalia, ni vyema kujua ni vigumu kufikia mafanikio ya kimungu au kurithi ahadi za Mungu alizokuahidi pasipokuwezeshwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu.
Ambaye mafuta yake yanapokaa ndani yetu yanatufanya tunakuwa watu wa tofauti. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili mstari ule wa 27, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili mstari ule wa 27, neno linasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatufundisha, ni mwalimu. Sasa waraka wa kwanza wa Yohana anasema ya kwamba nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini mafuta yale yanawafundisha. Ukiendelea kusoma hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kuna kitu pale nataka tukione. Mstari ule wa 23, nitashuka pale chini. Anasema kila amkanaye mwana anaye Baba, amkirie mwana anaye pia. Ninyi nanyi hilo mlosikia tangu mwanzo na likae ndani yangu, ndani yenu. Ikiwa hilo mlilosikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya mwana, ndani ya Baba na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Na nimewaandikia kuwa katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mnaopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huku juu kuna mahali anasema habari ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, acha hii hapa ni waraka wa Yohana. Kitabu cha Yohana, Yesu kabla hajaondoka anasema ninakwenda kwa Baba nitawapa msaidizi. Na huyu msaidizi alikuwa anamsema ni Roho Mtakatifu. Na mwanafunzi wake Yesu ambaye ni Yohana anakuja kutuandikia kwamba mafuta yanayokaa ndani yetu, mafuta hayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwamba hayo mafuta yanatufundisha sisi, hakupata kuwa na haja ya mtu mwingine kukwambia mjue Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakufundisha. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema ya kwamba Mungu anatufundisha kupata faida. Hasa Mungu ashuki mzima mzima kama unavyoniona. Anakuja kwa watu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu. Anaweza akakwambia leo usipite njia hii. Ukipita unashangaa umekutana na la kukukuta. Halo. Mimi imewahi kunitokea mara kadhaa. Mungu anaweza ninaweza nikawa kuna watu nataka nikahusiane nao. Afu ndani Roho Mtakatifu ananiwekea ukakasi, ugumu, uzito, uchungu. Nikilazimisha, baada ya muda wale watu wao wananiumiza. Yaani najikuta tu nimeumizwa na yule mtu. Nakumbuka kuna mwaka nilichukua hela mahali. Tena ilikuwa mkopo. Nikaagiza, nakumbuka nilikuwa nafuga kuku. Nikawa nataka kuagiza vifaranga. Nikaenda nikachukua hela. Sasa ile hela wakati nataka kumtumia yule bwana ambaye alikuwa ananiletea vifaranga, roho ndani inapiga kelele. Yaani nasikia kabisa Roho Mtakatifu ananizuia. Yaani kuna amani nilikosa. Roho Mtakatifu ananiambia no, no. Yaani kuna kitu nilikuwa nakisikia. Lakini yule baba ananipressurize, ananiambia tuma hiyo hela, kesho kutwa nakuletea vifaranga. Nakumbuka ilikuwa ni 1,800,000. Sitaka nisahau, imepita kama miaka 8 au miaka 7 iliyopita. Ananiambia tuma, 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 kesho kutwa tu dada unapata vifaranga vyako. Sasa Huku ndani kuna waka moto, lakini na yule baba ananipressurize. Sikumsikiliza Roho Mtakatifu. Nilivyotuma ile hela pap, hakuniletea mpaka leo, hajawahi kuilipa. Sio kitu kimoja, ni vitu vingi vimewahi kunitokea. Ndio maana naposema kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, ninaelewa. Kuna mara kadhaa nimeshafanya makosa, tena mengine yamenipelekea kwenye hasara kubwa sana kwa sababu sikumsikiliza Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, mafuta yaliyoko ndani yako yanakufundisha. Ukiona unakosa amani kuingia kwenye mradi fulani, usikimbie. Hata kama watu wote wanafanya wanapata faida, usiende. Siku moja wadogo zangu wakaniambia, dada, kuna project iko sijui ya nini ya mtandao, vitu vitu vitu, nataka kuingiza hela yangu, ni ikakataa, roho ikakataa kabisa. Ilipokataa nikamwambia mimi hapana, siingii huko. Baada ya wiki ile project ika collapse, hela zikapotea za watu. Anatufundisha kupata faida. Nguvu ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kukuwezesha kukuonesha njia. Kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 23 neno linasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, na Bwana aipenda njia yake. Lakini Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 mstari ule wa 8, neno linaniambia, sijui kama ukipata muda huo unautafakarije huu mstari, lakini neno linasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anatufundishaje? Anatufundisha kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna mambo mengine yanakuja kwako kama mabaya, na kila mtu hayatamani hayo mambo, lakini Mungu anakuambia hapa ndipo nakotaka upite. Ndani unasikia Roho inakuambia this is the way. Kwenye Isaya anasema itakuwako sauti ndani yako ikikwambia njia ni hii, alafu utaipita hiyo njia na utafanikiwa. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyofikiri? Roho Mtakatifu anaweza kuyafunua mapenzi ya Baba ndani ya mioyo yetu. Pale ambako kuna jangwa, sisi ndani Roho Mtakatifu anasema Lydia, hapa unaweza kupata maji. Pale ambako kuna hasara, wewe Roho Mtakatifu anakuambia hapa ndio utakwenda kupata faida. Halo. Ndio maana Paulo anawaombea Waefeso, anawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yanatiwa nuru na nini? Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kutufundisha kwa namna ya ajabu sana. Anatufundisha kwa namna ya ajabu. Anatusemesha kwa namna ya ajabu. Ukisoma ile Isaya 30 nilikuwa naitafuta hapa, mstari wa 20 na 20, 21. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Alafu anasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba walimu wako hawatafichwa tena, ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kuna mtu unaweza ukawa unamwona ni mbaya, kuna mtu watu wote wanaweza wakawa wanamchukia, lakini Roho Mtakatifu anakuambia yule ni kama sega la asali, ni kama mahali ambako kuna nyuki. Nyuki ndio wanauma, lakini ndani yake kuna sega limebeba asali. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakamchukia yule mtu, lakini Roho Mtakatifu anamfunua yule mtu uzuri wake ulivyo ndani. Alafu anakuambia Lydia, this is the guy, this is the woman who will go with you in this vision. Oh, wengine wakiwa wanajitenga naye, wewe utaambatana naye, kwa sababu neno linasema walimu wako hawatafichwa, watakuwa wazi machoni pako, na wakiwa wazi machoni pako utaisikia sauti kwenye masikio yako ikisema Sauti ni hii, utaifuata hiyo sauti na utafanikiwa. Robo shandarabakoria maseke. Hatuenendi kwa vile tunavyoviona, tunaenenda kwa imani, tunaenenda kwa sauti tunayoisikia ndani. Oh, we walk by faith and not by sight. We walk by faith and not by sight. Ukienenda kwa kuona, njia yako itakuwa fupi, mafanikio yako yatakuwa ni ya kuzubaishwa. Kwa sababu gani? Ni mara nyingi mazingira yanapiga kelele kinyume na tunavyotakiwa tuenende. Oh, neno linaniambia iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni ya kumpeleka upotevuni. Acha Bwana aiachilie njia iliyo sawa kwenye moyo wako. Acha macho yako yafunuliwe. Acha walimu wako wafunuliwe. Acha iwepo sauti kwenye sikio lako, sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia njia ni hii. Ukiifuata hiyo njia unaenda kwenye ahadi za Bwana. Haleluya. Mimi sijui naongea na nani. Sijui naongea na nani. Lakini ninachojua neno linaniambia kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 nianzie wa 6. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa Kiingereza anasema for we walk by faith not by sight. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Watu wa Mungu, wakati Israeli wanaenda Kanaani waliona bahari, lakini ndani ya bahari Mungu aliona barabara. Wakiwa wanaona bahari hawawezi kuvuka, Mungu alikuwa anaiona barabara. Anamwambia Musa, Musa, msinililie, songeni mbele. Anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia hiyo fimbo piga. Wiki iliyopita nikwambia fimbo ni neno la Mungu analokupa kutembea nalo. Katika vision aliyokupa, katika kitu alichokupa, katika familia aliyokupa, ndoa Mungu aliyokupa ina neno lake la kutembea nayo. Watoto Mungu aliyokupa wana neno la kutembea nao. Usiniulize Lydia inakueje. Mungu amenipa watoto watatu. Mtoto wa mwisho nilikuwa sijui hichi kitu, leo ninaweza nikakueleza kwa ujasiri. Kabla sijapata ujauzito wake, as we planned kwamba tutakuwa na watoto wawili, tumewapata wale watoto, kwa hiyo tukawa hatuna mpango mwingine. Baada ya miaka 3, mwaka wa 4, nikaanza kusikia moto unawaka ndani yangu. Nakumbuka nilikutana na mtumishi mmoja, alikuja nafikiri tulikuwa tuna maombi sijui ya nini. Akasema nasikia ndani kuna mtu anatakiwa kuongezeka. Tena kuongezeka awe na mtoto. Lakini sasa nilikuwa na ndugu zangu wananiambia no, no, wewe ndio unalengwa. Nikamwambia no, mimi hiyo huko nishafunga mahesabu. After a year kelele ikaanza kupiga ndani. Inapiga ndani ya kwamba Lydia kuna mtoto unatakiwa uwe naye. Nikawa sielewi kile kitu. Sasa ile sauti ikawa inapiga kelele kiasi kwamba nakosa amani, nikitembea barabarani sina amani, yani kila kitu nikakosa amani kabisa. Nikamwambia mume wangu. Mungu ananiambia wewe, are you serious? Nikamwambia yes, I feel that. Sasa si unajua mkishapanga mambo yenu, alafu yeye ananiambia okay, mtoto sio issue. Issue ni kwamba kila mara nilipokuwa najifungua nilikuwa napitia changamoto sana. Ananiambia inakueje hapo? Nikamwambia Mungu anajua mwenyewe. Siendi kwa kuona. Nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi, yalikuwa maombi ya kufunga ya wiki 2 kama sikosei. Ile wiki ya pili nafikiri siku ya 13, nikiwa nafanya kazi zangu, nikasikia sauti inaniambia, yani sauti kabisa, audible voice of God. Ikaniambia mtoto utakayempata atakupatia kibali. Mtoto utakayempata safari atakupa kibali. Sasa nikaangalia mara ya kwanza sioni mtu. Mara ya pili nikajua ni sauti ya Mungu, ile ndio zile za kina Manoa. Nikaacha nilichokuwa nafanya, nikaenda kumshukuru Mungu. Nilipomshukuru Mungu akanipa hadi neno la kusimamia katika kumlea yule mtoto. Sikia, we walk by faith and not by sight. Nilipopewa lile neno, nikaja nikamwambia mume wangu, nimeshajibiwa na Mungu, nimepata na neno ni hili hapa. Kwa hiyo naamini Mungu anatupa mtoto. Kweli baada ya mwezi nikawa mjamzito na neno nikawa la yule mtoto mpaka leo. Hata katika kumlea kwake nina hilo neno ndio huwa ninatembea nalo. Sijui naongea na nani. Musa aliambiwa chukua fimbo iliyoko mkononi mwako. Liko neno la kutembea na wewe kwenye wao watoto. Liko neno la kutembea na wewe kazini mwako. Liko neno la kutembea na wewe kwenye biashara yako. Liko neno la kutembea na wewe kwenye afya yako. Liko neno la kutembea na wewe kwenye hiyo huduma. Musa akaambiwa chukua fimbo. Fimbo ni neno la Mungu. Semesha bahari. Alipopiga ile bahari, maji yakagawanyika. Ndani ya ile bahari Mungu aliona barabara, wakavuka. Wakiwa wamevuka wamefika Shitimu, hamna maji. Oh, katikati ya jangwa kuna miamba, hawaoni maji. Wanamlilia Musa, wanamwambia Musa, umetutoa Misri tuje kufia hapa jangwani kwa kiu. Musa akaambiwa na Mungu, piga mwamba. Ukiwa unaona mwamba mkavu, ndani kuna maji. As we walk by faith and not by sight. Hatuenendi kwa yale tunayoona, tunaenenda kwa kile kilichoko ndani ya imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sikia mtu wa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, kwenye mwamba utaona maji badala ya ukame, kwenye bahari utaona barabara badala ya maji. Robo shakandarabakoria maseketa. Hujawahi kuona watu wanafanya kazi ofisini, wanasema yule bosi haingiliki, yule bosi ni mbaya, lakini kuna mtu ambaye anajua alichokibeba bosi, anajiconnect nacho. Akijiconnect nacho huyo mtu anatoka, anakuwa na breakthrough. Kwa sababu gani? Usienende kwa kuona. Nenda, usienende kwa yale unayoona. Nenda kwa imani mama, nenda kwa imani baba, nenda kwa imani kijana unayenitazama. Haleluya. Ukisoma, sijui kama tutaweza kumaliza. Ukisoma pointi nyingine, kwa nini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Tutaenda mpaka na dakika 20 na waomba. Kwa nini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu vita vya mwanadamu katika kufikia shauri la Bwana haipiganwi mwilini zaidi, bali inapiganwa katika ulimwengu wa roho zaidi. Na ulimwengu wa roho unatumia kitu gani kupigana? Unatumia mawazo. Halo. Ulimwengu wa roho unatumia mawazo. Your mind is the battlefield. Ni uwanja wa mapambano. Mawazo yako ni uwanja wa mapambano kati ya Mungu na shetani. Ni nani anateka mawazo yako? Sasa unapotaka kutembea katika nguvu za Mungu, uzirithi ahadi zake. Unapotaka kuzirithi ahadi za Mungu, ni lazima vita ipiganwe kwanza. Paulo anatuambia katika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango ule wa 10. Sorry. Wakorinto wa pili mlango ule wa 10 mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno linasema, maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema vita ya mwanadamu katika kufikia shauri la Bwana haipiganwi mwilini zaidi, inapiganwa rohoni. Na nikakwambia ya kwamba ili uweze kurithi zile ahadi, uwanja wa mapambano ni mawazo yako. Your mind is the battlefield. So Paulo anatudhihirishia ili kwa kutuambia kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata tukiangusha ngome. Sasa ngome anayoanza kuisema, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Kristo. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Kila kitu kilichokuja kwa mtu kilianza kwa wazo. Hata shetani alipoenda pale bustanini kumdanganya mwanadamu, alienda kwanza kuangalia anawaza nini, ameambiwa nini, anawaza nini. Ndo akamwambia eti mmeambiwa mti huu mkila mtakufa. Akasema Mungu anawadanganya Bwana. Alijua mkila mtakuwa na akili kama yeye. Aliingia kwanza kwenye mawazo. Chunga sana unawaza nini. Ndio maana tunahitaji kuombea mawazo yetu. Kwa sababu tunapoacha kuombea mawazo, kuna saa Mungu anadondosha wazo ndani yako. Umekuwa unamwomba Mungu muda mrefu breakthrough. Umekuwa unamwomba Mungu muda mrefu akupeleke viwango vingine, lakini Mungu haji tu akwambia haya, oh, hicho hapo, kama ni fedha umeomba hizo hapo. Atakuja na wazo. Lile wazo la kimungu likija kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu wako, linakutana pia na shetani, anaanza kupigana na lile wazo. Kwa sababu shetani naye ataleta wazo lake. Your mind is the battlefield, ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo sasa Paulo anasema hatuenendi kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali tuna silaha zenye uwezo. Ndio maana tuna jina la Yesu, tuna damu ya Yesu, tuna mambo mengi, tuna silaha ya maombi, tuna silaha. Roho Mtakatifu mwenyewe ni silaha. Ukisoma Wakorintho, ukisoma Waefeso mlango ule wa 6 mstari wa 18 anasema kwa sala zote mkiomba katika Roho. Kipindi unapoona mambo hayaendi, unapoona mawazo yamekuja mawili ndani yako yanapigana, nifuate ile au nisifuate ile, niende na ile au nisiende, ni saa ya kuingia katika ulimwengu wa Roho, ni saa ya kuanza kunena kwa lugha, ni saa ya kusema rabo shakanda rabakoria mandorobobosa rikikira mashantabakora yendero posa kataya rikiki mandora bosa rika mashandorobosika. Kila wazo la kuzimu ninaliangusha katika jina la Yesu. Lisimame wazo la Mungu. Unanena, unanena, unachanganya ndimi, unaomba katika Roho. Unapoomba katika Roho, baada ya muda unasikia kimya, linabaki wazo moja au hata yote mawili yanaondoka. Tukiangusha ngome. Ngome haziangushi ukiwa umesimama unacheka. Ngome haziangushi tukiwa tunapiga story na watu. Ngome zinaangushwa tukiwa katika ulimwengu wa roho. Ngome zinaangushwa tukiwa tunanena. Ngome zinaangushwa tukiwa tunaabudu. Ngome zinaangushwa tukiwa tunaimba nyimbo za sifa. Oh, anasema Joshafati na kundi lake walipomwabudu Bwana, walipoimba, Mungu akapeleka waviziao, wakawafanya Washami na Wafilisti wapigane wao kwa wao. Oh, walipomaliza kupigana, oh, wakina Yoshafati wakaenda wakateka na kumiliki. Ngome zinatekwa kwa kuingia na silaha za kiroho. Robo shakandarabusika. Sikia, anasema katika Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini? Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Afu anasema vaeni silaha zote mpate kushindana siku ya uovu. Akaanza kuzitaja zile silaha. Silaha ya kwanza aliyoisema ni chapeo ya wokovu. Dada unaisikiliza, baba unanisikiliza, mama unanisikiliza, kama hujampa Yesu maisha, okoka, mpokee Yesu, kwa sababu wokovu ni first hammer, ni first weapon, ni silaha ya kwanza. Huwezi kutaka Yesu akupiganie na wakati haupo ndani yake. Yesu anasema katika Yohana 15, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Pengine anasema ya kwamba mimi nikikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtapewa. Sikia, watu tunataka tuombe tupewe ili hali tuko nje ya Kristo. Kuzirithi ahadi za Bwana inabidi uingie ndani ya ufalme. Neno linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwenye Biblia nyingine za Kiingereza wanasema the violent takers enter into the kingdom by violence.
Yaani ufalme wa Mungu tunajiingiza kwa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi kuvipata vilivyobebwa kwenye ufalme kama uko nje ya ufalme, kama uko nje ya Bwana Yesu huwezi kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunapigana na falme, tunapigana na mamlaka, tunapigana na wakuu wa giza, tunapigana na majeshi ya pepo wabaya, usitegemee watakuruhusu kirahisi rahisi. Ni lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukusemesha hapa umefikia level ya wafalme, hapa umefikia unapigana na wakuu wa giza, hapa unajua hivi vitu viko dhahiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja hapa naongea na wale watu mlioota ndoto, mnapigana na wanyama wenye mapembe, ng'ombe, nyati, si tembo. Mungu anakuambia kuna destiny iko mbele yako, kuna ahadi unatakiwa urithi, lakini falme zimeinuka zinapigana na wewe. Ukisoma kitabu cha Danieli anaongea habari za falme, mfalme mwenye pembe. Sasa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Kuna saa unapigana linakuja, unaona kwenye ndoto nyoka huyo unaonyesha kwamba ni uchawi na uganga. Wasema Lydia, unasema nini? Soma habari ya kina Musa walipokuwa wanaenda Kanani. Nyoka waliokuwa wanawauma wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Waganga na wachawi nao walitengeneza nyoka wao. Haleluya. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza. Huwezi kurithi kirahisi rahisi. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ilimchukua gharama ya kumtoa mwanawake wa pekee afe. Alipita the process ambayo ni ngumu kwa sababu tulishauuza urithi wetu pale Eden. Kwa hiyo kuingia ni lazima, tumerahisishiwa njia kwa damu ya Yesu. Ni lazima upigane, uivae silaha ya wokovu, uvae diria yake. Kesho tutaendelea pale. Upigane. Uzuri ni kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tunachotakiwa sisi ni kumwalika Bwana apigane. Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Huhitaji kupiga kelele sana, unahitaji kunyamaza, lakini kumwalika Bwana na kumwambia Bwana, hii vita ni yako. Mbaya ni kukaa mbali na Bwana alafu tunataka Mungu akapate kudhihirika. Mungu akitupa neema siku ya kesho tutaendelea hapo kwenye vita vya kiroho. Namna gani unatakiwa kukaa ili uweze kurithi ahadi za Mungu. Ni lazima ushinde. Hata kwenye Ufunuo anatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo, ashindaye nitampa ile taji ya dhahabu, nitampa jina. Huwezi kuvuka tu bila kushinda. Hata wanaoenda kwenye nguvu za giza, kuna vitu wanavifanya mpaka wa qualify ndo wapewe hivyo wanavyovitaka kwenye nguvu za giza. Lakini mind yourself, vya giza havidumu, ni vya muda. Shetani akikupa buku 10, hapo sitaacha kuongea. Akikupa 10,000 atakunyang'anya milioni, atakunyang'anya hadi maisha yako, hadi uhai wako, amani yako kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako atakunyang'anya. Acha tumlingane Mnazareti ambaye yeye ni yote katika yote. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakubariki, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema uliachia asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wale ambao bado hawajakupa maisha, mjalie kila mmoja akaseme ndio kwako Bwana. Lakini zaidi sana ninaomba ukatupe nguvu ya Roho Mtakatifu katika kushinda dhambi. Lakini zaidi tuvikwe uweza wa kuweza kushindana ili tushinde falme na mamlaka na wakuu wa giza, tuweze kurithi zile ahadi na majeshi ya pepo wabaya tuyashinde, turithi ahadi zako ulizotuahidia Bwana. Hatutamani tufike kule mbinguni utuambie haya ndio niliyokuahidia na ukuyafanya. Ninaomba neema yako kwa kila mmoja ukamjalie, neno lako likafanyike mbegu likatuvushe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba baraka zako zitembee nasi leo. Asante hata kwa ajili ya muda huu tunapoenda kutoa sadaka, mguse kila mmoja kwa kadiri ya nguvu yako Bwana, ukapate kutubariki na kumbariki kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi siku ya leo na hata ukamilifu wa dahari. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388 na 0714 60 72 42.